Anaitwa Mfalme Suleiman. Jana tumemtambulisha rasmi kutoka Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Ni mchezaji wa daraja la juu sana, ni mchezaji wa kiwango kikubwa mno, ni kijana mdogo miaka 20, lakini experience na exposure aliyokuwa nayo inambeba pakubwa kweli kweli. Ni mchezaji ambaye ligi ya Tanzania anaijua, ni mchezaji ambaye mpira wa Afrika anaujua, ni mchezaji wa daraja la juu sana. Kama ni hoteli basi nyota 5. Ni mchezaji wa kaliba ya viwango vya juu kweli kweli, na haikuwa rahisi kumtoa Wydad Casablanca. Tulikuwa ni vita kubwa kweli kweli, mazungumzo ambayo yamechukua takriban miezi 4. Tupeni, tuachieni, hatutaki, tunawaachia. Leo wanakubali, kesho wanakataa, kesho kutwa wanakubali, kesho kutwa wanaacha, wanakataa. Ni kwa sababu ya ubora wa huo mchezaji. Selemani Mwalimu anakuja kuongeza jambo bora sana kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa timu yetu. Hapa ninapozungumza nawe, timu yetu hivi sasa mstari wa mbele una uwezo wa kufunga magoli 100 kwenye mechi za ligi kuu ya NBC. Hapa namzungumzia Selemani Mwalimu, Mfalme Gomez, namzungumzia Jonathan Sowah, namzungumzia striker refu kuliko goli. Hawa wote kila mmoja anaweza kufunga magoli 35, 30 kwenda mbele, maana yake magoli 100 hao watatu peke yake. Hapa sijauzungumzia mstari wao wa nyuma ambao una Jean Charles Ahoua, una Neo Maema, una Eli Kibisawala Mpanzu Volcano, una Kibu Dennis, una Morris Abraham. Ndugu zanguni, Wanasimba, tuombe dua Mwenyezi Mungu atupe uhai tuione Simba yetu. Na wakihishia mwaka huu tuna timu ya hatari
Kikosi kimewasili tayari Dar es Salaam na maandalizi ni kuelekea Simba Day, alafu tarehe 16 ni Ngao ya Jamii. Kuelekea Ngao ya Jamii yanazungumzwa maneno mengi ya mara kuna watu wanaomba mchezo usogezwe mbele, mara hivi na vile.
ya kuomba mechi yoyote ile isogezwe. Hapa ninapozungumza nawe, sisi tuna kwenye ratiba yetu tunautambua mchezo wa tarehe 10 ambao tayari tumeshaanza maandalizi yake. Kikosi kimerejea leo kutoka Misri. Tunaanza.